Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali Alhamisi ya leo Agosti 17, nini ambacho kimejiri?
Naam, tuangalie sasa magazeti yameandika nini. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo linaandika kuhusu mabalozi kikangoni. Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu wao ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama. Na kile ambacho kimejiri ni kwamba kuna mabalozi ambao inaonekana hawayafanyi majukumu yao ipasavyo, hawayajui majukumu yao ipasavyo, na wakifika kule hakuna wanachokifanya zaidi ya kujionyesha kwenye matukio muhimu. Kwa mfano, ujumbe wa nchi umekwenda katika nchi husika au kwenye matukio makubwa yanayotokea katika nchi husika, lakini zaidi ya hapo hakuna kingine. Rais amezungumza, amesema kuna masuala ya kutoa taarifa, kuna masuala ya kuwa na mikakati ya kuendeleza ushirikiano na hasa wakati huu ambao Tanzania inaweka nguvu kubwa zaidi kwenye diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba tunakumbuka kuna kamati ambayo ilikuwa imeundwa ambayo inafanya tathmini kuhusiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na moja ya tathmini inafanyika kwa hawa mabalozi. Wale ambao wataonekana kwamba hawatimizi vizuri majukumu yao huenda wakarejeshwa nyumbani. Na mbali na taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine kuhusu sakata la Dr. Slaa na wakili Mwabukusi. Ngoma bado ni moto, serikali ya charuka. Na kwa upande wake waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Moses Nnauye anasema ukweli hakuna mtu yeyote aliyekamatwa Tanzania wala atakamatwa kwa kukosoa tu mkataba wa bandari au mradi, mpango au sera yoyote ya serikali kuhusu jambo hilo. Na kwa taarifa iliyotolewa ni kwamba waliokamatwa ni kutokana na kutuhumiwa kwa makosa ya jinai. Dola ya paa ikivunja rekodi na uhaba pia umekuwa tishio. Thamani ya dola kwa sasa ni shilingi 2470, thamani ya dola moja Marekani dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kufikia jana jioni. Kwa hiyo sio tu dola imeadimika, lakini thamani yake pia imekuwa kubwa. 9 wasomewa mashtaka 441 ya kuipa hasara NBC. Na kwenye kesi ya mke wa bilionea Msuya, mnyukano wa wakili na shahidi kuhusu DNA umeshuhudiwa. Utaipata zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini.
Baada ya Mwananchi sasa ni Nipashe. Kubwa ni kuhusu serikali imesema yaanika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kuwatetea mahakamani. Na ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zipo hapa katika gazeti la Nipashe. Rais Samia afichua dosari za mabalozi kama ambavyo amegusia, akisubiri pia ripoti ya pili, na akasema atafanya mabadiliko juu ya kile ambacho kilielezwa, lakini kubwa akataja kuhusiana na ujumbe ambao aliupata moja kwa moja kutoka moja ya marais katika nchi za SADC ama ukanda huu wa SADC. Haya, filimbi yenye damu yaibua jambo kesi dada bilionea Msuya. Afrika iwekeze katika utafiti mbegu asilia. Na hapa taarifa inasema dola za mauzo ya madini nje hazirudi nchini. Ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapo katika gazeti la Nipashe.
Haya, Nipashe ikiandika hivyo. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine. Habari Leo inaandika kuhusu Samia akerwa na utendaji wa mabalozi, aagiza kazi kwa matokeo, asema wawe na mipango kazi. Na nakumbuka kuna wakati mabalozi wote katika balozi 45 wakati huo Tanzania ina takriban balozi 45 katika nchi mbalimbali duniani.
Walikutana kule Zanzibar.
Waliitwa Zanzibar, na miongoni mwa vitu ambavyo walielekezwa ni kila mmoja awe na mpango kazi, aeleze ana mikakati gani ya kuendeleza masuala mbalimbali ya ushirikiano, lakini hasa katika diplomasia ya uchumi. Sasa rais anasema mpaka sasa hivi hakuna mpango wowote ambao umewasilishwa mezani. Muundo wabadilika, masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi zaidi katika ukurasa wa pili. Wakati ambao kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu kubadilisha mitaala na kufumua mfumo wa elimu nchini. Waliokamatwa wasihusishwe na uwekezaji wa bandari, maneno ya Nape Nnauye. Lakini taarifa nyingine, serikali pamoja na TEF na TAMWA walaani waandishi kushambuliwa. Tuliona taarifa ya waandishi walioshambuliwa huko Ngorongoro. Sasa tunaona serikali Jukwaa la wahariri nchini TEF pamoja na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA wamelaani waandishi kushambuliwa. Shahidi azidi kufunguka mauaji dada wa bilionea Msuya, zaidi katika ukurasa wa pili. Na Royal Tour ya paisha mapato utalii wa ekolojia kwa asilimia 129. NMB na ATCL kushirikiana malipo ya tiketi, zaidi katika ukurasa wa 7. TFS yaingiza hazina bilioni 20.5, na hilo ndio gwiji la habari Tanzania wakijiita hivyo wenyewe. Tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine Majira.
Naam, Majira inasema Rais atema cheche akiapisha mabalozi, aanika mapungufu ya baadhi yao, ataka waende wakafanye kazi wa wakalete matokeo na sio kusubiri matukio, na atoa maelekezo. Nape anika kukamatwa kwa Slaa na Mwabukusi ni miongoni mwa taarifa ambazo utapata hapo katika gazeti la Majira. Mama wa kambo adaiwa kuua watoto kwa sumu. Rais Mwinyi asema Zanzibar kuendelea kutegemea maji ya ardhini. TEF yalaani wanahabari kushambuliwa. Na katika habari za kibiashara, NMB pamoja na ATCL kushirikiana kibiashara. Lakini kuhusiana na taarifa za kimataifa, Umoja wa Mataifa yasema Haiti yahitaji msaada wa kimataifa kudhibiti uhalifu, na ni miongoni mwa ambayo utapata hapo katika gazeti la Majira. Tugeukie sasa gazeti la Uhuru kubwa, Rais Samia akemea vitendo vya uzembe, na taarifa nyingine inasema Rais Mwinyi ahidi utafiti zaidi katika uvunaji wa maji ya mvua. Kasi ya uwekezaji Tanzania na China utaifahamu kwa kina hapo. Nape afafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa, huku Dr. Ndumbaro asema katiba mpya suala la kila Mtanzania. Kizimbani tuhuma kusababishia benki ya NBC hasara ya bilioni 4.7, na mwenyekiti wa UWT Taifa ataka jumuiya kuanzisha miradi mbalimbali.
Sawa, hilo ni gazeti la Uhuru. Tumalizie sasa na Zanzibar Leo, bila shaka gazeti la visiwani Zanzibar, tuone na lenyewe pia limeandika nini.
Kwa muktasari, inasema kubwa, Dr. Mwinyi aeleza mikakati kuendeleza sekta ya maji katika gazeti la Zanzibar Leo. Lakini taarifa nyingine inasema uchumi wa Zanzibar waendelea kunawiri, BOT ikisema hivyo, na imeeleza kuhusu uwekezaji na uimarishaji wa miundombinu vikiwa vimechochea. Dr. Samia awaweka mtegoni mabalozi. Taasisi ya utamaduni ya Korea kuendelea kusaidia wasiojiweza. Wakulima watakiwa kutumia mbegu za Zari zilizofanyiwa utafiti.
Naam, na hilo ni gazeti la Zanzibar Leo ambalo linahitimisha hivyo chapa za leo. Tuangalie sasa hali ya hewa ikoje, kisha tutarejea hapa baada ya takriban dakika 5.
Azam TV, burudani kwa wote.